E bana wakati marehemu Ezekiel Otuoma alikuwa uhai, sio watu wengi walimpenda, sio watu wengi walienda kumwangalia wakati alikuwa anahitaji usaidizi. Lakini baada ya kifo chake tumeweza kuona kila mahali nchini Kenya wale ma celebrities wamemposti wakasema jinsi ambavyo Ezekiel Otuoma alikuwa kijana mzuri mwenye tabia nzuri, lakini wakati alikuwa uhai, wakati alikuwa anahitaji usaidizi wao hawakuja. Inakuonyesha jinsi ambavyo watu duniani wako tu wanafiki tu, wako tu na unafiki ndani yao. Yaani wakati uko uhai, wakati unahitaji ile usaidizi, hawako pale. Watasema huo ni omba omba, hayuko serious, yeye anatafuta tu vihela, anajifanya sijui hivi na hivi. Mambo ni mengi na mambo ni mengi hufanyika. Sasa hivi naangalia wale wana TikToker ambao wanampiga vita Rachel Otuoma sasa hivi, mjane wake Otuoma, yaani bibi ya mwenda zake. Badala ya watu kwenda kumfariji, kumpa nguvu wakati huu, wanampiga vita, wanamchochea. Kuna huyu mwana TikToker mmoja anaitwa Mwakio, mwingine anaitwa Cindy. Nimewakuta sana wakijaribu kumchafuria jina huyu Rachel Otuoma. Sio jambo nzuri, sio jambo la heri, ni jambo ambalo linaudhi sana. Mimi nasema hivi kila saa, matanga ni mazuri sana yakiwa kwa jirani ama kwa wenyewe. Juu mtaenda huko disco matanga, si ni hivyo? Lakini wakati matanga yatakapofika kwenu nyumbani, hapo ndipo unaanza kusikia uchungu na unaanza kufadhaika ukiona ebana, mbona ikawa hivi? Lakini kwenu nyinyi juu mko pale juu ya disco matanga, mshapata content ya kuchapa, mshapata content mpya ya kwenda kumpiga Rachel Otuoma, mkisema alikuwa mwanamke mnafiki sana, sijui alikuwa na pretend ati Otuoma alikuwa amegonjeka. Jamani, it is very simple. Mbona ujifanye bwanako amegonjeka miaka 4, ukae na yeye umpanguze kwenye diapers za kwake, umulishe chakula, umuoshe, umtunze, umpeleke hospitalini aangaliwe kila mara kwa mara, ukitumaini ati siku moja atakuja kurudisha ile heshima, taadhima, atarudisha, yani akengeuke tena. Lakini jamani, inafikia ule wakati unamwangalia hivi hadi akiaga. Baada yake kuaga dunia, watu wanaingia pale, vita inaanzia. Huyu bibi yake ni yeye aliweza kumuua pale, sijui Rachel Otuoma kamwekea bwanake sumu, kamroga. Yani story hazieleweki, ni story chungu sana sana. Ukiweza jua yale mambo huyu mjane wake Otuoma anayapitia, mjane juzi alikuwa na bwana, leo hana, bwanake ashaaga dunia, anaitwa marehemu. Wiki iliyopita, just imagine, Ezekiel Otuoma alikuwa uhai, alikuwa na tumaini sana la kukula Krismasi nzuri na njema. Saizi anaitwa marehemu, ako tu pale makafani kwenye friji za mochari. Maisha mazito sana. Nimeanza kuona wana TikTokers wanachukua hii opportunity, wana take over ikiwa advantage, ati wanachunguza jinsi ambavyo Otuoma aliweza kuaga dunia. Jamani, ile ni ujinga, upumbavu ama ni kukosa akili? Juu kwangu mimi haliwezi nimekia sense ati mnachunguza kama huyu jamaa aliweza kuuliwa.
Jamani, kuna mara nyingi nimemsikiza Rachel Otuoma akiomba usaidizi, mara mingi sana. Nikisikiza storia yake, anaulizwa, jamani Rachel Otuoma, asanti sana kwa kumwangalia Ezekiel, tunaona ako na afya, mambo ya kwake tunaona yanaendelea vizuri, lakini tuko na swali moja Rachel Otuoma, tukuulize, hujai fikiria hata mara moja kwenda ukamwacha bwanako kwenye hii hali? Na wakati kila nyakati ambayo alikuwa anaulizwa hili swali Rachel alikuwa anajibu ukweli mtupu, machozi yakimdondoka. Sio machozi ya mamba, lakini ni machozi ya upendo. Inaonyeshana uchungu sana. Anajiuliza mara kwa mara, mbona bwanake kapitia haya? Ni magumu. Hakuwaficha, aliwaambia. Kila mara akiulizwa, alikuwa anasema, nimewahi fikiria mara mingi sana, hata haiwezi hesabika mara ambayo nimefikiria kwenda kumwacha Otuoma akiwa kwenye hii hali. Lakini wakati napiga steps mbili tatu, nikiangalia nyuma namuona Otuoma, nakumbuka upendo wake, naona siwezi toka hapa. Nakumbuka ile oath niliweza kutake wakati mule walikuwa wanafanya harusi. Akikumbuka hilo anasema, jamani, tulisema labda kifo kitatutenganisha na Otuoma. Rachel amefight. You know, ni nadra sana kuweza kuwapata wanadada wenye ile kiwango ya Rachel Otuoma, kiwango ambacho mtu anakaa na bwanake hata akiwa mgonjwa hadi ile time ya kufa kwake. Alikuwa amezoea kuishi maisha nzuri wakati Ezekiel Otuoma alikuwa mwanafuti bora. You know? Mimi sijui kama munaangalia uzito wa hili. Sijui hata wakuje na story gani, wakuje waanze kutuuzia hizi narrative, sijui ni Rachel aliweza kuua bwanake. Hilo hatuwezi kubali. Sometimes you need to use your common sense. But you know what? They keep on saying that common sense is not common to all people. That's right. Common sense is not common to all people. Kuna watu aina fulani IQ yao iko chini. Naangalia watu kama Mwakio, naangalia watu kama Cindy, ambavyo wanajaribu kuplay innocent tu, kujaribu kuleta madrama pale kwa matanga. Naangalia hivi nasema ipo siku. Wanasemanga hivi siku zote, Waswahili wanasema hivi, mkuki kwa nguruwe ni mtamu sana, lakini kwa binadamu ni mchungu. Kumbuka hilo, mkuki kwa nguruwe ni mtamu, lakini kwa binadamu ni mchungu. Hili wanamfanyia hili Rachel Otuoma, mambo huenda tu. You know, tunasemanga dunia ni mviringo. Ati hata ukikimbia wapi, utarudi tu mahali ambapo ulipoanzia. Ukifanya jambo mbaya litakurudia, lakini ukifanya jambo nzuri, the universe will always find a way to reward you. But each and every particular moment that you do bad to someone, just know that karma is on the way. It is coming back to you to punish you. Just know that. You know, mambo ni mengi. I say, hey, jichungeni. Juu sasa itabidi tu tuambiane ukweli. Huu si ule wakati wa kudanganyana. Huu ni ule wakati wa kuambiana hili linapaswa, hili halipaswi. Jina langu ni Anthony Njenga na hii ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachowaletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare.
Watu wangu wa Pass, tuonane majaliwa kesho. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.